Katika jina la Yesu, ikiwa leo ni Jumanne Agosti 31 mwaka 2021, mimi ni Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno inayotokana na Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Tunaye tena Roho Mtakatifu wa Mungu, yeye ndiye mwalimu wetu mkuu katika tafakari hii, na pia nakushauri pamoja na mafundisho haya, pata muda zaidi wa kusoma neno la Mungu wewe mwenyewe. Ujumbe wetu leo unasema tunajitosheleza. Neno letu la msingi linatoka katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11, nalo linasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Moja ya sifa za Mungu ni kwamba yeye anajitosheleza. Hahitaji chochote kutoka kwa yeyote au kokote. Kila kitu kiko ndani yake. Hahitaji nguvu, yeye ndiye nguvu. Hahitaji hekima, yeye ni hekima. Hahitaji haki, yeye ni haki. Ni Mungu chanzo cha uzima, uhai na anayejitosheleza. Je, unajua kuwa hayo ndio maisha aliyokupa pia? Kama ilivyo kwake yeye, huhitaji kutegemea chanzo chochote cha nje ama nguvu na vitu kutoka nje yako. Kila unachokihitaji kutimiza vyote ambavyo Mungu anataka ufanye na kuwa vyote anavyotaka uwe, ameviumba ndani yako. Hebu liangalie neno la Kigiriki content katika mstari wetu wa msingi, ikimaanisha utoshelevu. Ni autarkes, ambako autarky neno la Kiingereza limetokea, yaani utawala usio na kikomo, kujitosheleza bila kuhitaji kitu zaidi. Autarky ni sera ya uhuru wa uchumi wa kujitegemea usiohitaji nguvu za nje. Kujitegemea, yaani kujitosheleza. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 tafsiri ya Amplified Classic, unaona hili kwa uwazi kabisa kuwa ni mapenzi ya Mungu kwa watoto wake. Inasema hivi, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, na Mungu anaweza kufanya neema yote, yani kila upendeleo na baraka za duniani zije kwenu kwa wingi, ili kwamba wakati wote na kwa mazingira yote na kwa chochote mnachohitaji muwe mmejitosheleza, mkimiliki vya kutosha, msihitaji msaada wowote au kusaidiwa kwa aina yoyote, muwe mmejaa wingi wa kila kazi njema na mpate kusaidia katika wema wote. Hiyo ndio tafsiri ya Amplified Classic. Hili ni rahisi kulielewa kwa sababu kweli Mkristo ni yule ambaye Kristo anaishi ndani yake, na Kristo ni kila kitu. Unapokuwa na Kristo unakuwa umejaa, una vyote. Hiki ni kitu nilichokuwa nakitafakari sana katika ujana wangu, na nikafanya maamuzi kwa nia ya dhati kuwa nitakwenda kushuhudia utimilifu wake, na imekuwa hivyo tangu wakati huo. Fanya uamuzi wa dhati moyoni mwako uishi katika baraka na wingi, kwa sababu ni maisha ambayo Mungu amekupa ndani ya Kristo. Kataa kuruhusu hali na mazingira yaamue au kuamuru matokeo ya hatima yako kimaisha. Ishi ndani ya neno la Mungu. Hata kama ni nguvu uliodhani ndio unayoihitaji, Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni nguvu ya Mungu anaishi ndani yako. Nguvu yake ndani yako ni asili yako, inajiongeza yenyewe. Wajibu wako ni kuiamsha na kuiweka katika vitendo wakati wote. Hebu pata kujua wewe ni nani na ishi kulingana na ufahamu huo bila kujali mazingira. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kunipa vitu vyote vinavyopasa uzima na utauwa. Haijalishi nini kinatokea, wakati wote niko juu, kwa sababu kila ninachokihitaji kwa ajili ya ushindi kamili na mafanikio yasiyo ya kawaida Viko ndani ya roho yangu. Ninazaa matunda ya mafanikio kutokea ndani yangu. Na ninasonga mbele kutoka utukufu hadi utukufu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi ni kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kuona tuna sifa na kujitosheleza katika uwezo, kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, au kudai au kuhesabu chochote kuwa kinatokana na sisi, bali nguvu na uwezo na utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Pia tunaona katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 neno linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Na pia tukiangalia katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 neno linasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Na pia Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 inatuambia, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.